Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mfano mzuri sana ya hiyo laana ya asili. Unaona hata hizi laana zilianza huko nyuma kabisa kabla tuzaliwe, na huu ni mfano mzuri ambao Biblia imetuelezea kwamba kuna wakati Abrahamu alikuwa na agano na Mwenyezi Mungu ya kwamba atamtolea dhabihu, ambapo alikuwa achinje wanyama, na kuna kitu Mungu alimwambia, akamwambia hivi, hii dhabihu ambayo unaenda kunitolea, naomba usinzie, yani usilale mpaka wakati hiyo dhabihu itakapokubalika. Lakini tunapata ya kwamba kama mwanadamu tu wa kawaida, Abraham aliweza kupatwa na usingizi na akaweza kusinzia. Wakati ambapo alisinzia, kuna ndege walikuja wakaila ile nyama ambayo ilikuwa inafaa kukuwa ni dhabihu ambayo alikuwa atolee Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hilo lilikuwa agano kati yake na Mungu, na obvious ukivunja agano either inafuatwa na punishment na huwa haiishi vizuri. So ni kama Mungu hakufurahia hicho kitendo venye Abraham alisahau venye walikuwa wameongea. So papo hapo ndipo Mungu aliweza kumlaani na akamwambia ya kwamba, tukiangalia mstari wa 13, alimwambia ya kwamba hujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Sasa tukiingia kwa maisha yetu ya kawaida ni kwamba